Nikikosa kutoa hela siku moja mnaongea. Kila siku mimi zinatoa hela.
Huyo alikuwa amebania.
Sasa nakwambia na wewe. Nakwambia sijui alikuwa hata si.
Hii hela hiyo leo nimtumie yote.
Basi nakwambia hapa tunatumia hela zetu, kumbe lenyewe limeficha hela zake.
Tumieni 3,000 tu. Tutagombana.
Alafu ili jamani li binafsi hili. Wewe sisi tunatumia shilingi 5,000 wewe.
Kwanza tunaenda kutumia yote.
Kule leo kuna kwenye mnada wa Wamasai kule wamechinja mang'ombe. Hatuwezi kula dagaa afu tumepewa hela hapa wekundu wa Msimbazi.
Sasa tunaenda
Alafu tule madagaa hapa. Sisi tunakwenda kununua nyama, tununue nyama kilo au nusu.
Sikiliza, hii tunaenda kutumia yote.
Wewe Mugiza wewe. Hivi unaliona likandolo hili nakwambia wewe lina hasira hili. Wewe lione hivi hivi. Wewe una tunacheka nalo tu hapa likandolo. Mimi nakwambia Mukisa. Wewe usubiri, mimi siwezi kutumia. Labda utumie yote. Mimi sitaki shida mimi. Wewe
Sasa huo mpini huo sitawekea shoka huo.
hebu wala kwanza tumeshapata hela hapa tumie wewe.
Sasa tukitumia tunakuwa sawa wote.
Wewe. Labda nakwambia msalaba ni uhamishie kwako Mugisa. Wewe lile nini tujiulize hapa, inabidi tujiulize Mugisa hapa, inabidi tujiulize.
Tulifuatilia tujue.
Wewe nakwambia kando sisi tunatumia shilingi 5,000. Tunatumia sasa hapa inabidi.
Sasa hilo limpini lakini itakuwa ligumu sasa, sijui tuwekee shoka.
Hai limpia.
Bana.
Sasa hapa tumeshapata hela hapa nakwambia Mugisa hapa. Unajua tulikuwa hapa tuna ubao. Wewe tuende tukaangalie mboga wewe. Hii kazi hata baadaye nakuja kumalizia hii.
Agingi. Koleza moto basi tuendelee hapo.
Sasa hivi tunakula mahindi hapa. Ila tu mimi nataka kuna ka story fulani iko nimepanga niwaelezee leo. Unajua nyinyi sasa hivi tumeshakuwa kama familia hapa.
Kiukweli tumekuwa kama familia jamani. Hamna semaje Mginza?
Sawa sawa kabisa.
Sasa mimi mwenzenu kipindi hicho nakaa Geita sasa. Kabla sijaja huku, yani Geita mimi kule ndio makao sasa. Umeona? Sasa kuna hiyo siku bwana tulikuwa tunatoka shambani. Tulifanya kazi siku hiyo. Tulifanya kazi mpaka usiku. Sasa shambani ni mbali, yani giza kama huku mnavyopaona ni porini. Sasa tunatoka shambani tunatoka shambani tunarudi kijijini sasa.
Hey.
Umeona eh?
Hey.
Sasa kuna sehemu, wewe sikiliza kwanza, kuna sehemu kuna kabonde.
Ginza.
Tumevuka kale kabonde. Kupandisha kwa juu kidogo, tunaona mtu mrefu. Bonge la jitu limeenda hewani kama mwili minara ya simu hii.
Hey.
We.
Hiyo ilikuwa usiku, tumechelewa kurudi hapo mvua yananyesha.
Wewe Magingi.
Hiyo story yake nataka ifanane na ya kwangu Mginza. Kama ile niliyokuambia aliyoona huyo.
Hey.
Na mimi
Kandolo na unataka kutudanganya hapa. Kandolo wewe unatuona zi watoto wewe.
haki ya Mungu tena. Mimi mwenyewe nilionaga mauzauza.
Nini ulifanya? Mauzauza yani
Ilikuwa mwaka juzi. Nilikuwa nimekaa hivi hivi. Nilikuwa na chumba zangu mahindi kama hivi.
Hey.
Yaani nikawa sielewi, yani nilikuwa kama mishale ya saa 6 hivi ya usiku. Nikawa sielewi.
Kuna mbu wanang'ata.
Niliona kama kitu, yani kama kitu cha mauzauza, yani mpaka kichwa kikaniuma, kikanipiga sana yani kichwani. Huyo story yake mbona ya kawaida tu.
Wewe. Sasa mimi nimeliona lijitu lirefu kama mnara, wewe unafanya mchezo nini?
Wewe. Ni hivi. Mmenikumbusha kitu kimoja.
Ehe.
Yaani kuna siku moja mimi nilitokaga bana, mpaka nimeenda kuangalia video.
Ndiyo.
Sasa unajua siku yetu kule mbali, yani video tulikuwa tunatoka tunaenda kuangalia mbali. Sasa unarudi unatembea polini. Siku hiyo mimi nirudi saa 9 usiku bwana. Bana kilichotokea nimefika katikati kabisa hivi. Nikasikia kama sauti ya simba anaunguruma.
Umesikia sauti ya simba?
Hey.
Msitu wa wapi huo?
Huko kuna msitu mmoja hivi karibia na hifadhi za wanyama huko.
Akikukula wewe.
Wapi huku?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ulisikia sauti la simba kabisa?
Nakwambia Magingi nilivuka. Kwanza nikasema mimi hapa siwezi kukubali yaani nishindwe kwenda. Mara nyingi napita tu. Kwanza nilikuwa ninapanga kali hilo. Nikasema hapa lazima nipite.
Na sauti la simba linakutisha.
Mginza
Na mimi siwezi kukubali nilale polini.
Mginza story yake inaonekana ya ukweli, ila wewe Msukuma muongo muongo wewe.
Kwanza nilikuwa ninapanga hilo,
Wewe mtoto kuwa na heshima wewe.
Huyu muongo sana.
Unaniambia mimi uongo, wewe kuwa na adabu wewe. Una adabu wakati wewe mimi
Yaani mimi tena.
Ila huyu mimi sijamuelewa, huyu muongo muongo sana huyu.
wewe ninavyokuambia lile jitu lirefu lile mimi nimelipita pale nusu nilipiga ngumi. Nikamwambia wewe, mimi mwenyewe nimechanjia wewe. Wewe unalikaje kunikalia mbele yangu hapa hata kama ni refu.
Yaani mimi siwezi kukubali. Eti niache kwenda kulala kwa sababu anaunguruma.
Mginza.
Weka ndugu kesi tena.
Mginza.
Eh?
Nini?
Magingi. Si mtu yule.
Nini?
Oneni mtu yule.
Unajua akili zishaanza kukutoka wewe.
Kweli. Jamani, angalieni mtu.
Mtu yuko wapi?
Mtu kweli yule pale mtu. Magingi.
We Kandolo vipi we?
Ah, wewe yule mtu.
Hapo imeshaanza kuogopa.
Mugiza, mimi nakwambia Kandolo kashaanza kudata. Ni Kandolo imeanza kudata. Wewe mtu mbona tumuone?
Wewe.
Tutetee, usituletee wazimu bwana wewe.
Kweli yule mtu.
Yaani kusimulia tu hapo umeanza kuogopa.
Usishe hapa.
Angalieni yule mtu.
Mtu yuko wapi? Mbona mtu hatumuoni? Mbona tumuoni mtu wewe?
Yule pale.
Kwani Mugiza unaona mtu pale?
Ni kweli watu.
Magingi.
Yaani mtu muoga ni muoga.
Hebu wewe usitishe wewe. Wewe usitishe wewe mtoto wewe.
Yuko wapi? Yuko wapi hapo mtu?
Mtu yule pale mama.
Unajua Mugiza anatuchezea huyu. Amepanga amechanganyikiwa. Hapo wewe usitutishe bwana wewe.
Nyinyi rahisi. Mnakuwa mpo serious.
Wewe Mugiza, wewe Mugiza, wewe Mugiza.
Yule ni mtu.
Ngoja mimi nichome mahindi hapa.
Kwa macho yako
Watu waoga kama hivi hivi.
Wewe kwa macho yako unaona kuna mtu pale. Kuna mtu. Likandolo limechanganyikiwa.
Yaani wewe simulia maswali ya kutisha limeoga.
Litoto litoto.
Mnashindwa kuniamini.
Litoto.
Jamani, kweli serious, nimemwona kweli.
Kandolo, Hebu choma mahindi bwana, tule tuje tukalale bwana.
Wewe, kula mahindi bwana, tukalale bwana.
Maana naona
Shikamo mama.
Marahaba mwanangu, habari za kazi?
Ndio.
Marahaba, habari za nyumbani?
Njema tu kabisa mama.
Salama mamangu. Naona mnatembea tembea.
Tunatembea tembea.
Ndio, naona uko na mjukuu hapa.
Nimekuja na mjukuu wangu hapa ananitembeza.
Sawa sawa. Na sisi tulikuwa tunaelekea shambani huku.
Ndio.
Kuna kamlaba tunaenda kumalizia hapo mbele hapo.
Ndio.
Mama.
Mama, watu wenyewe ndo hawa.
Ndio.
Tuliokuwa tunaenda kwao.
Aha,
Yaani kumbe Huu mguu wa kwenu?
Mlikuwa mnakuja kwetu?
Tunakuja kwenu huko.
Karibuni.
Asante sana.
Sasa mama, sijajua kulikuwa kuna kitu gani kwa sababu sisi wenyewe hapa kwa kweli ni wageni. Na kama unavyotuona mimi hapa Magingi na mwenzangu Muujiza na kuna mwingine Likandolo, sisi ni wageni hapa yani. Yani hatuna hata wiki. Tumekuja hapa tu tunafanya tunapewa kazi ya kulima, shughuli za kilimo.
Sawa.
Sasa sijajua kulikuwa kuna shida gani mama.
Lakini haina shida kwa sababu shida yetu ambayo tulikuwa tunakuja nayo huko hata hapa tu inawezekana. Mimi ni mtumishi wa Mungu, naitwa Mchungaji Jeni. Ninatokea katika kanisa la TAG Bonde la Makimbilio Ulaya.
Hapo sijaelewa hapo. Yaani umetoka kwa kina dadi yule rais Biden. Umetoka Ulaya ya Biden au ya kina 50 Cent?
Yaani Ulaya Tanzania hapa hapa. Tanzania hapa. Unaweza ukatembea hata kwa basikeli, unaweza ipo Ulaya. Ipo Ulaya. Ehe, hata kwa gari unafika tu. Sio lazima ndege.
Hii ni mpya. Unafika Ulaya ya Tanzania.
Unafika Ulaya. Hata ukikanyaga kwa mguu.
Hii ni mpya.
Hata kwa mguu unafika.
Sawa sawa.
Ehe, kwa hiyo nimetoka hapo, nimekuja huku. Mungu amenituma katika kitongoji hiki cha Mtakuja. Ehe, nije nishuhudie neno la Mungu. Kila mmoja aifikirie toba, maana Yesu yuko karibu kurudi. Kwa hiyo tunatakiwa kila mmoja amwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo sijui mko tayari kusikiliza?
Sasa mama, tumekuelewa. Sasa wewe ni mchungaji umesema.
Mimi ni mchungaji.
Tumekuelewa sasa mama.
Nimekuja kwa ajili Mungu amenituma katika kitongoji hiki cha Mtakuja. Ehe, nije nishuhudie neno la Mungu. Kila mmoja aifikirie toba, maana Yesu yuko karibu kurudi. Kwa hiyo tunatakiwa kila mmoja amwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo sijui mko tayari kusikiliza?
Hapo kumuuliza. Unajua mambo ya imani. Mama, sasa sawa, sisi tumekubali kwa sababu si jambo baya. Ni jambo zuri la kiimani. Sasa hapo sisi tupo tayari kukusikiliza.
Aha. Basi ngoja tufungue mstari kidogo tu. Neno la Mungu. Sikilizeni neno la Mungu linasema nini hapa.
Katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 3 na mstari wa 16 unasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hilo tu. Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ni nani? Ulimwengu ni mimi na wewe. Mungu alitupenda, na ndio maana akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini huyo mwanawe, ili kwamba tuwe na uzima wa milele. Je, mnaweza kumwamini huyu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yenu?
Hapo sasa
Sawa sawa mama.
inabidi tukubali.
Maana
Tukubali tu baba yangu. Maana sasa
alafu ndio yale nilikuwa nataka kurudi.
hapo sasa mama, sisi tumekubali.
Mmekubali?
Tumekubali. Ila sasa kuna limwenzetu tumekuja tuko watatu.
Aha.
Kuna lingine likandolo. Sasa hapa hilo utakapokuja kule nadhani utaliona.
Kandolo sasa Kandolo Kandolo atakubalije aje?
Nani mchungaji atakuja kule. Akishakuja kule likandolo ataliona. Na lenyewe linatakiwa maombi.
Mimi kwa sababu ninataka nije huko huko nyumbani. Nitamuona na huyo Kandolo. Lakini kwa nyinyi tu mlivyo, kama mmekubali mnaweza kupiga magoti nikaombea tu sala ya toba basi. Alafu nitakuja. Injili ni popote pale. Sio lazima iwe kanisani. Popote pale unamkubali Yesu.
Sawa sasa. Tupige magoti.
Pigeni magoti. Niwaongoze sala ya toba ya upatanisho. Mnapatanishwa nyinyi na Mungu.
Tunapiga wote hapa, anapiga mmoja mmoja.
Pigeni tu wote. Pigeni wote.
Na muujiza, unaweza kupiga wewe.
Pigeni magoti.
Sasa hapa.
Sasa nitafuatisha sala hii.
Ndio mama.
Ngavua kofia.
Nitoe kofia.
Na wewe vua kofia.
Nimelivua kofia.
Semeni Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nakuja mbele zako.
Nakuja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi.
Yesu.
Yesu.
Nimesikia neno lako.
Nimesikia neno lako.
Asubuhi ya leo.
Asubuhi ya leo.
Kwamba wewe ni Bwana.
Kwamba wewe ni Bwana
na Mwokozi wa maisha yangu.
Wa maisha yangu.
Wa maisha yangu.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Nimekupokea Yesu.
Nimekupokea wewe Yesu.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Uwe Bwana
Kuanzia leo nimeokoka.
Nimeokoka.
Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme mwema, ninakushukuru kwa ajili ya watoto hawa, mfalme wa uzima, Mungu wa uzima. Tazama, amekukubali wewe Yesu kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yao, kawabariki na kuwainua katika jina la Yesu. Ninakemea roho zote za yule adui shetani, roho ya kurudi nyuma kwa jina la Yesu, roho ya kukata tamaa naivunja kwa jina la Yesu, haina mamlaka juu yao. Mungu wa majeshi, naomba mkono wako ulio hodari wenye nguvu kapate kuwatangulia katika wokovu huu katika jina la Yesu. Amen.
Sasa hapa tuna tayari tusimame.
Hapa simameni sasa. Mungu awabariki sana kwa kupokea wokovu.
Mama yangu Asante sana.
Mmefanya kitu cha maana.
Asante sana.
Yaani mmebarikiwa sana, nyinyi ni watu wa muhimu sana. Mungu awabariki sana. Sasa endeleeni na Yesu. Lakini nitakuja kule nyumbani. Atanileta huyu mjukuu kule nyumbani.
Basi mama mchungaji, karibu.
Karibu sana maana kule
Karibu. Utakuja umuone na huyo
na kandolo, maana ni kandolo lijeuri, yani lina matatizo lile toto lile.
Nitakuja
Kuja umuone na yeye ampokee.
Haina shida. Haina shida.
Sasa umekuelewa mama? Sisi ngoja bwana twende.
Haya, tutakuja.
Sawa, hakuna shida basi sasa. Utakuja ulione na likandolo lipo pale.
Haya, sawa.
Haya sawa baba.